Umiza geti. Nyie kina nani?
Habari yako bwana.
Nyie kina nani?
Habari.
Nyie kina nani?
Usifate sisi kina nani, tuna shida na mwenye nyumba.
Mwenye nyumba, wewe kama nani? Una miadi?
Asi mpaka miadi tunamtaka mwenye nyumba.
Unajua mtu yoyote humu ndani? Taja mtu, taja mtu.
Yaani mpaka kuja humu ndani ina maana tunafika hapo kugonga mlango, ina maana tunamjua mtu wa ndani, tuna shida naye.
Taja mtu, taja hata jina.
Bosi wenu au bosi wako.
Mikulinda mali humu ndani. Linda magari na linda majumba ma PS.
Tunamtaka bosi wako.
Nani? Taja jina.
Aki yani tukiona hivi ndio atatujua.
Na huyu nani? Na kipara chake kankapa.
Yaani nina shida na mwenye nyumba, kipara changu hakikuhusu.
Please bro, can we?
You can't. I told you so many times, you don't have an appointment. You just come here, you don't, do you know anybody from this house?
Please brother, can we?
You cannot go in. You don't have an appointment. You don't know anyone from this house.
Mavurugu.
Please.
Por favor.
Spanish, eh? No puedes entrar.
Are you
No te conozco.
Bwana wewe, hapa sisi tunataka bosi mwenye nyumba, si maswala ya pwede.
No puedes entrar. No te conozco.
Sio pwede mwenye nyumba.
Sasa sikonzi zinakujaje? Sikonzi. Tina shida na babu mwenye nyumba.
Hamwezi kuingia, niwaambia mara ngapi? Ah, gizani naingia ujue. Taja mtu uingie au tubishane mpaka asubuhi, mimi naweza ujue.
Kaka, au wanasema Mungu sio Asumani, Asumani mwenyewe huyu. Wewe unajikuta mlinzi, wewe anakulinda nani?
Kulindwa tena?
Eh.
Mimi nalindwa. Nalindwa na Beam Life Insurance ya NIC, National Insurance Corporation.
Mimi? Ulinde na bimu wewe gari.
Mimi kiukweli Beam Life Insurance tulie sasa na nini nikwambie. Beam Life Insurance ni bima ya maisha ambayo ni tofauti na bima ya maisha zozote Tanzania. Kwa sababu kwanza inakupa mafao ya uwekezaji wa compound. Compound interest tumesoma darasa 4 na 5. Unakumbuka? Yaani maana yake hiyo inatokana na mitaji ulikuwa unaiweka ile na faida zake. Lakini NIC wakasema haitoshi. Ukifiwa na mtu wa karibu, NIC wanakupa mkono wa pole, rambi rambi. Kwamba pole ndugu yetu. Kutokana na Beam Life Insurance hiyo. Umenipata vizuri?
Hapo nimekupata.
Lakini mkataba wa Beam Life Insurance ukiisha, let's say labda umeweka wewe miaka 15, alafu upo hai, wanachukua zile faida zako na mitaji yako, wanakupa kibunda pap, enjoy. Umenipata vizuri hapo?
Hapo nimekuelewa.
Lakini Mungu lao akasema akuchukue kabla muda kuisha. NIC wanachukua faida yako, mitaji yako, wanagawa kwa wale wategemezi wako ambao wanawafahamu wale, mke labda, mtoto, nani. Beam Life Insurance hiyo ya NIC.
Nzuri.
Alafu sasa hata nyie wote mnaweza kuanzia miaka 18 hadi 75. Alafu sio lazima uwe unaweka weka sijui mihela mikubwa, hapana. 5,000 tu kila mwezi unaweza ukaanza.
Sasa kwa mwenzangu huyu ambaye miaka imeenda enda.
Alafu kweli wewe una 103 kweli?
103?
This man.
Karibu sana mamangu, hapa ndo nyumbani kwangu. Unajua kuna watu wanawasema nyinyi sijui mnova wa kawaida, nyinyi hamnogi, nyinyi ndo wa kienyeji. Mimi nimekupenda hivyo kuona tu mtandaoni, sio ulivyokuwa natural. Yaani wewe una tofauti hivyo kuona mtandaoni na ulivyo kawaida ni sawa. Sasa leo ndo nitakupa yale mambo ya mkoani. Au unaonaje? Ah, ongea basi sawa mamangu. Najua wa kienyeji lakini hata changamka changamka. Unaangalia TV au tuende ndani? Twende msikie. Chioma! Subiri kwanza. Unajua toka tumefika mimi nakuongelesha uongee, naona kama hujalizia hili swala. Naomba tu uniambie mamangu, ongea hata kidogo nisikie sauti lako. Maana hata kule Snap sijui WhatsApp kule tuna chat hujaniongelesha hata mwana. Sasa unahofia mamangu, mimi wewe nimekupenda kutoka moyoni. Ongea chochote unachojua, yani chochote unachoongea mimi nimelizia mamangu. Mimi kukupenda na komwe lako hizo nywele, mimi nitakupa hela kusuka. Una hisi ukiongea mimi nitapata tabu. Ah, ongea bana mamangu.
A few moments later.
Yaani unakuwa unajiuliza, hivi mwanaume unashinda kujiongeza kumpa mwanamke
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Basi inatosha.
hela apartment 100,000 hii, lakini anakuja anakupa 200 pale, umenishusha kwenye daladala, kamkoba kangu jakaku nywele hii hapa na bana na vibaniwa, alafu unakuja unataka niongee, nikiongea naonekana mtukutu.
Kivumbi leo.
Mimi nimechoka jamani, kama unanirudisha kwetu nirudishe kwetu jamani. Jamani, nimekuja humu ndani mpaka makunguni yameniingia kwenye nywele. Sasa tumeingia, unawasha tu Baridi.
I wonder.
Naweza nikaongea na mtu kumbe ameganda. Manake nimefua nguo hata ufanyi chochote jamani. Au umeganda? Nakuuliza unijibu kwa sababu umeganda. Ngoja sasa nikupashe joto. Weza kuta mtu apashwe kwanza joto. Ya?
Eh?
Jamani. Kisije kikanichoma jamani.
Yaani hata kama kienyeji mwanangu amenishinda. Subiri nikwambie kitu.
Unajua unaniona kama matako yako.
Wa mwanangu wewe kama wa kienyeji mimi sina akili hata moja mwanangu, nikwambie tu kweli. Huo mdomo kama chiliku. Mimi naongea kupita kiasi hapo ataweza kutufukuza. Kwa mwanangu unataka kunichoma moto si ndio?
How are you?
Ah, fresh request Makongo CCM kwa amani. Request Makongo CCM. Kwa unataka kunichoma si ndio?
Nilisi umeganda.
Kwa mwanangu mimi kukubali kwa mara moja tu ongea mwanangu tuka muda mrefu mwanangu unaongea kunipita mimi si ndio? Aya, unataka kuniboost si ndio? Nenda kaboost wewe kwa wa kienyeji.
Mungu ange kampete. Tika kibona.
Request hapo. Nenda hapo kuna dada za bei rahisi. Fresh. Nimefurahi sana.
Asante, na mimi nimefurahi.
Nimekufurahisha? Sasa subiri. Fika salama bwana mamangu. Si unajua maisha yenyewe.
God up.
Fanya na sawa. Bye. I love you. Hey baby, are you here? Yeah, I'm coming for you. No worry. Don't skip it. I'm coming.
What's up?
Nimeenjoy sana. Vipi lakini? Sitawahi kufika mtaani sasa hivi?
Nyumbani? Kwa tulikubaliana kuja kulala au?
Ah, ni bwana kuna sehemu inabidi niende, kwa hiyo inabidi uende tu mtaani.
No, unajua mimi nyumbani sasa hivi nishafungiwa mlango. Sasa nitarudije? Yaani ningejua ni hivyo nisingekuja.
Sikia Neema, wewe nenda tu mtaani sana. Neema. Hey. Dada Neema, sikia. Neema. Dada Neema, Neema umeniacha na siku 8. Ukutaka ngoje ili mwanao afresh. Request Makongo CCM.
Exactly.
Hey, hey. Ah, niko free sasa hivi. Unakaribia? Nakuja.
Minister of Enjoyment, Intercontinental, Monumental. Ah.
Roho yangu haitaki mwanamke.
Bro, mimi nimechoka bana. Huyu demu watatu sasa unaingiza. Tumia hata dakika moja kuniheshimu. Kama unashindwa kuvumilia, tumia hata huyu.
Sikia bro, tembea na mimi utakuwa safe. Sasa hivi unajua kuna magonjwa, kuna mpox, kuna gono. Ukitembea na mimi utakuwa safe.
Ukitembea na mimi utakuwa safe. Kuna mwanangu hapa futa la mafuta Dangote. Yaani nikipiga na huyu kwanza naenda utelezi, mambo mengine yanakuwa sawa. Mwanangu ni aje? Hello. My hello. Twende kamalizie kazi ndio kuleta mjini. Ukondo mpeleka Makongo sawa.
A few moments later.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Hapa na bado jioni na kutoa vipele, kesho nakupa na homa.
If I no laugh, I go cry.